Siku ambayo my brother Mr. Manyonga ama Manyoli ni siku ambayo aliweza kufanya nusura, kwa maana kwamba aliweza kuvuta jiko na kusema kwamba ameachana na usela. Moja kati ya maneno ambayo alikuwa amezungumzwa, kila mtu ongela kwake actually. Wapo ambao walisema kwamba Manyonga ulikuwa hujaoa siku zote hizo. Wapo ambao walikuwa wanasema kwamba wewe kuanzia sasa hivi swala la wewe na Najma Kidemjao limekwisha. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema ile kauli yako ya kusema pesa na huruma ni vitu viwili tofauti, kwa sasa umeshaoa, achana nayo, mjali mkeo. Tumemtafuta Mr. Manyonga atuambie hizi kauli zote kiujumla anazibebaje, lakini kubwa zaidi vipi ambavyo shughuli ilifanyika, aliyotaka yamefanikiwa ama kuna mkono wa mtu ulipita ndani yake. Mr. Manyonga, inakuwaje mzee wangu?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yako safi, mambo yako barabara kabisa. Wantadida, wantadada. Nitakusomesha na utanielewa.
Pesa na huruma,
Ni vitu vile tofauti ndani kabisa mzee. Pesa na huruma vya ndani kabisa.
mume wa mtu.
Ya, mume wa mtu mjini, bwana harusi, bado nanukia ndoa ndoa tu. Yani leo mmenipata ndo kwanza niko siku ya pili yani.
Saba ya siku ya pili kwenye saba.
Yani mmekuja kunitoa toa tu ikiwa ndio hiyo kuheshimiana tu. Lakini bado yani nanukia mahaba mahaba tu.
Ndugu zako sisi huwezi kutukataa.
Na wakataa vipi?
Kuna mengi nilitamani niyafahamu, lakini kubwa zaidi nataka nifahamu kitu kimoja. Kiujumla ndoa iliendaje? Uliyotaka amefanikiwa? Husda ilikuwaje hasa?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwenye dini inasema ficha uchumba tangaza ndoa. Na unapoficha uchumba kwa sababu ya hasadi nyingi, vijicho vya walimwengu vinakuwa ni vingi, na watu wataka kujua huyu Mr. Manyonga anaenda kumuoa nani. Kwa yule ambaye unaenda kumuoa anaweza akapelekewa kila aina ya mambo, kifamilia, kinini. Kwa hiyo mimi niliyafanya mambo kiutu uzima, sikuyafanya mambo kiutoto. Niliyemuona, wajua simba bwana anapokuwepo msituni kule katika swala la kuangalia angalia wanyama, unaweza kawa kundi la swala wale wako 100, 200, 500, lakini anamwangaliaga mmoja tu na anamkimbiza huyo huyo ili ampate. Naam, sasa mimi nilikuwa nipo kwenye mawindo yangu kuangalia nani anaweza kuja kuishi katika maisha yangu ya sasa hivi, nani ambaye atakuja kuniheshimu na kuniheshimisha, nani ambaye labda nimetangulia mimi atakaeda. Basi akatokea yule mtoto akapata bahati, nikamuona, nikamuelewa, nikatumia ukubwa wangu maproso. Maana ukiwa maproso, yani mzigo lazima ucheze kidogo. Katumia ukubwa wangu. Naam, kakiona kitoto nikaona hiki. Maswali yangu mawili matatu nikaona bado hajavurugika. Watu wanasema watoto 2000 sijui watoto 2000, hapana. Bado wapo watoto 2000 ambao wana malezi mazuri na wapo kwa wazazi wao. Ni wewe ni jinsi gani utakavyo mwendesha yule mtoto kuwa katika misingi ile ambayo wewe unaitaka. Si shida, mtoto anapoanza kukua atachezea kila aina ya kitu, lakini baadaye atakuja kusimama kwa kile kitu ambacho yeye mwenyewe anaona kinamfaa. Kwa hiyo hawa watoto wa 2000 tunawasema wa 2000 sio wamechanganyikiwa, wamevurugika, sisi ndio tunasababisha wavurugike. Ni binadamu kama binadamu wengine, ila zama zao ni zama hizi wa kusema watoto wa 2000. Kwa mimi nilivyoona bado hajavurugika, bado anasikiliza na anaelewesheka, nikaona hapana. Ni wajibu wangu mimi kumweka katika misingi, kwa sababu kuna kitu nilimuuliza katika upande wa dini, akanambia mimi nina juzuu 3. Nikasema mashallah, mashallah, hii dini hii ya Kiislamu na hii Qur'an ambayo alikaa kaenda kuisoma, tuistiri isende ikadhalilika huko, kwa sababu ni mwanazuoni, amesoma madrasa, anajua mafundisho ya dini katika vitu ambavyo vinasema oeni kwa mali zao, oeni kwa uzuri wao, oeni kwa tabia zao, oeni kwa dini zao. Kwenye dini yumo. Nikisema huyu huyu ambaye kabla hajaanza kuchanganyikiwa na kuvurugwa, ni stili hii Qur'ani ambayo juzuu 3 zipo kwenye kichwa chake. Nikasema huyu acha niichukue, huyu ndo atakuwa mke wangu. Na kweli kuna vita ilikuwepo, si mchezo mchezo, ila kwa sababu mimi mwenyewe mzito, mwamba kabisa, mwamba, jambo likakamilika, alhamdulillah.
Kama umenifilisi swali langu, nitamani nikuulize hiki kitu.
Actually kwa umri wako huenda maswali yakawa mengi. Mr. Manyonga, kwa umri wako watu wangesema au walisema kwamba unaoa leo, watu walitamani ungekuwa na umeshaoa muda mrefu, lakini pointi la msingi ni kwamba umri wako ni mkubwa, bila shaka umekutana na wanawake wengi, wengi ambao labda ungetamani kuingia nao kwenye ndoa lakini haijawa hivyo. Umeshaishi na wanawake wengi, vitu gani vya msingi ambavyo ulivitazama kwa huyu ukasema huyu kwa hivi alivyokuwa navyo lazima awe mke wangu?
Kitu kikubwa ambacho mwanaume huwa anapenda kwa mke wake au kwa mwanamke wake, sisi wanaume tunapenda kusikilizwa. Na mimi ni mtawala, nyota yangu ya utawala, napenda nitawale, sio nitawaliwe. Kwa hiyo nilichokiona kwa huyu mtoto, anatawalika, anasikiliza. Na mwanamke hata ukisemwa ukikosea, hivi mnavyosema sijui watoto hivi, mwanamke unakuta kuna watu wengine watu wazima kuliko hata watu 2000, lakini hawana adabu kwa waume zao. Mwanaume sio kumpandishia sauti. Mwanaume akiongea anatakiwa mwanamke awe chini, asikilize na sauti yake itoke chini. Baba kasema. Sasa unakuwa na mwanamke wewe unasema na yeye anasema, wewe unaamua na yeye anaamua. Mimi sikuwa na choice ya mwanamke huyo, na ndio maana na kuhusu hapo kwenye ndoa hii, sio ndoa yangu ya kwanza mimi. Shawa ndoa za utotoni ile kuchipukia, tukaja kwenye za miemko. Ushaelewa? Mimi nilikaa muda mwingi hapa, watu walikuwa wajui, lakini ukiniuliza nakwambia. Na si kwamba nilikuwa sipo katika sehemu ya mahusiano, yalikuwepo, ila niliyekuwa naye ni dini tofauti, mimi na yeye. Yeye Muislamu, yeye Mkristo, mimi Muislamu. Mimi Muislamu, yeye Mkristo. Nilimwambia badili dini tufunge ndoa. Hakutaka kubadili dini. Mimi ninachojua mwanamke ana dini, atamfuata mumewe dini yake. Yeye anaipenda dini yake, na mimi naipenda dini yangu. Na hakuna dini tunasawazishaga tu kwa sababu ya dunia inavyotupeleka. Sio dini ya Kikristo, sio dini ya Kiislamu. Hakuna dini inayosema watu waishi tu pasipo kufunga ndoa. Tunarahisisha tu kwa sababu ya maisha, tunataka kuyapeleka hivyo wanavyotaka, ila vitabu vya dini vinasema watu wawe na ndoa, mfunge ndoa, muishi kihalali, mumpendeze Mungu. Sasa yeye hakuweza kunifuata na mimi sikuweza kumfuata. Naipenda dini yangu ya Kiislamu, naipenda sana, na ndio maana sikuweza. Kwa hiyo nilimpa option kuanzia miaka 4 iliyopita, badili tuoane, Ramadhani ya kwanza inapita, badili tuoane, Ramadhani, badili tuoane. Yeye akawa na msimamo wake yeye. Sasa mimi kama mwanaume huwa nakuwa na kitu kimoja, kile unachojiamini nacho wewe kwako, labda kwangu ni kivutio. Mimi napenda unisikilize, nataka nini. Kwa baada ya kushindikana, nilimwambia tunaoa. Na oa, maneno matatu tu. Na afu kuna A O A, naoa. Huenda ikawa haikuwa. Na kabla ya huyu kuna binti alitokea, nilikuwa naye kimahusiano. Nilikuwa naye. Ushaelewa? Nilimwandaa kuwa mke wangu kwa sababu ilishindikana huyu hataki kubadili dini. Kwa nikawa na maandalizi, lakini dakika ya mwisho yule ambaye nina maandalizi naye alivunja, yani akawa ni mtovu wa nidhamu. Bro, mwanamke hujamuoa anakujibu vibaya, anakutusi. Unaenda kuoa nini? Usijaribu. Hamjaoana tu mtu anakuonyesha makucha yake. Mkioana mtakuwaje?
Labda utabadilika ndani ya ndoa.
Hakuna kitu kama hicho bro. Kama abadilikiki abadilikiki tu. Kama kashindikana kashindikana, usijipe imani wewe sio baba yake wala mama yake. Tusijaribu vitu. Ataoana na mtu ambaye anaendana naye. Mimi naweza kwa nje ukaniona msela, muuni, yule baba mkatili, lakini kuna mtu ndani ya nyumba ambaye anataka utulivu. Sio tafuta hela kwa tabu. Tunawahudumia haijalishi ni kiasi gani. Umeelewa? Alafu usiatamani maisha ya mtu mwingine.
Heshimu maisha yako uliokuwa nayo na mtu wako. Alafu ukikutana na huyo mtu ambaye uko naye, heshimu maisha yake. Nikwambie kitu mwanangu, mapenzi yanauma. Na mwanaume anaweza akawa na wanawake hata 7, lakini mwanamke wake ni huyo huyo. Niwaambie wanawake mnaonitazama, sisi wanaume, ukiona mumeo amekuweka ndani, ukiona mumeo anakuhudumia, anakujali, mheshimu.
Ujumbe kwa wanawake.
Mtu sisi huwa ni viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe aliona. Ndio maana kwenye dini ya Kiislamu akasema oeni wanawake wanne: mwenye mshepu, mwenye sura nzuri, mwenye uwezo wake wa kipesa, mwenye sijui nini. Yaani mradi usidhini. Dhina ya Mungu haipendi, na dhina inatia umaskini. Zina inatia umaskini bro. Mungu hapendi dhina. Dhina inatia umaskini, fakiri, fukara, dhina. Kwa hiyo dada zangu, wadogo zangu, mama zangu, huyo mwanaume ambaye unaona anakuchezea, anakulipia mchezo wewe, si una vikoba anakulipia, unaishi naye ndani, anakujali, dela jipya unavaa, muheshimu. Hawa mabwana wa ukunje nje hawa washikaji, sisi tuna tabia moja, kwanza niwape leo. Mwanaume ukimlia hela yake, adhima yake ni kutembea na wewe. Na akitembea na wewe usizani ndio amekupenda. Mradi tu atimize wajibu wake wa tamaa zake, alafu akimaliza shughuli imeisha. Ndio maana kuna dada wenyewe wanasemaje? Oh, yani yule anamtongoza tu. Si mamangu anaumwa. Shangazi ana nini? Sina nini nini. Yaani mimi naonaga kama wanachukua chao mapema. Wanasema wanaume wenyewe ukilala naye tu kakukimbia. Sasa mwanaume kabla hamjafika kokote tayari kashatumia karibia 500,000 milioni. Mimi ukishakula hela yangu nitapambana na mimi ni kukule.
Umezungumzia swala la ukatili hapo. Nimekutana na comment moja, watu wanasema huyu Mr. Manyonga movie zake yeye wantadida wantadada, kwenye ndoa ataweza kuvaa usika wa mume huyo, au ndo ukatili mwanzo mwisho?
Kuna Mr. Manyonga Maproso, afu kuna Salehe. Nadhani ulikuwepo wakati tunafunga ndoa pale. Hivi waliniita jina la Mr. Manyonga au waliniita jina la Salehe? Ni aliozeshwa Salehe au Mr. Manyonga?
Salehe.
Kwa hiyo aliyooa ni Salehe. Ila mke wangu akimtaka Manyonga atampata Manyonga.
Uko tayari kumuonyesha Manyonga?
Akitaka. Lakini akimtaka Salehe akamhudumia Salehe, akamtunza Salehe, akamlinda Salehe. Mbona ataenjoy? Na mimi narudia tena, nilishasema siku nikikita goti tena, mke wangu ataenjoy na atafurahi sana. My wife, najua utaniangalia na utaiangalia hii interview, ujumbe wako Sabrina Saidi, nakupenda, nakupenda. Achana na kelele zao zinasema eti ndoa ya uji. Hapa hakuna ndoa ya uji. Mimi na wewe, mimi na wewe ni nyimbo ya Mzee Yusufu. Ni Mzee Yusufu nani? Mimi na wewe dam dam, wenyewe tunapendana.
Ndio huyo huyo.
Mimi na wewe dam dam, wenyewe tumeshibana.
Mambo taalamu hayo. Nilikuwepo wakati siku ambayo naenda kuoa, gari letu lilikuwa nyuma sana, lakini gari yako ilikuwa ya mbele. Bila shaka uliona umati wa harusi kwenye ile mitaa ambayo tulikuwa tunapita, na kila tunapopita tulikuwa tunakusanya watu kuelekea kwenye ndoa yako. Nyumba ambayo ulienda kuoa ni nyumba ya mwisho kwenye ile njia.
Yeah.
Hivi hii maana yake nini? Umati ule kila tunapopita watu wanakuja kufuata Manyonga, ndoa ya Manyonga, maana yake nini?
Ni ishara nzuri. Ni ishara nzuri tu Mwenyezi Mungu amewaonyesha watu na lile kusudio langu, kwa sababu nilipambana kuipambania hii ndoa. Nilipambana kuipambania hii ndoa. Ndoa sio jambo la mchezo mchezo bro. Hasadi zinakuwa nyingi, chuki zinakuwa nyingi. Uende ikawa hata ndugu zako wa karibu tu. Afu unajua pale unakatana na shetani. Pale shetani anataka ubaki kuwa mteja wake, alafu wewe unataka uende kwa Mungu ukatende yale ambayo ya Mwenyezi Mungu, nusu ya dini ukaichukue. Alafu shetani anaona sasa akiondoka mimi nitakuwa nafanya nini, nitakuwa nafanya kazi gani? Kwa hiyo kuna mvutano.
Kwa hiyo ilikuwa ni kheri, angalia watoto walijaa wengi sana, mama, vijana, kila. Uliona kuna ngumi? Uliona kuna chupa? Kuna matusi? Kila mtu alikuwa na bashasha usoni. Japo lile jitu lilikuwa linaonekana kule likatili ndio limekuja kuoa, nataka kuja kuliangalia lile katili kweli, lakini mpole. Katili anajua kukea, ujambazi nje, ukirudi ndani mzee silaha kule, mtu anasikiliza tu washangaa tu. Hebu nigesho kibakuli. Unaachua kibakuli unampelekea watoto.
Kwa lugha ya mapenzi.
Hebu nisaidie mimi kukatakata nyanya nimechoka. Unachukua na ujambazi wako unakatakata nyanya kidogo. Ala.
Manyonga unakata nyanya?
Kwa nini sikate nyanya kati mtoto? Kama hapa mwanangu sasa hivi hizi saba saba nini nasuza suza vyombo pale, mtoto nampikia chai kidogo, anaambia tu mume wangu ngoja nikusaidie, naambia mna neno. Usiwe na wasiwasi, mtulia. Mtoto mteke, nitakuwa nikuweke katika misingi mizuri eh. Mtoto mwenyewe anakuwa na enjoy enjoy. Yule ana enjoy mpaka anaingia kaburini. Nimeitaka mwenyewe ndoa ile. Hajaitaka yeye.
Hujalazimishwa.
Mimi nimeona. Mtoto naye kaniona, kumbe mtoto vile alikuwa ananguruma. Kumbe ile miungurumo mtoto alikuwa anamchanganya. Kwa nilipomwambia.
Kumbe uliyemuoa anafahamu kazi yako?
Kabisa. Kwa hatonirudisha nyuma na imani. Hatonirudisha nyuma. Mimi akaunti zangu bwana mpaka password za benki mtoto anazijua.
Kwani mlikuwa mna mahusiano tangu kitambo au hivi karibuni?
Mimi bwana na mwezi yani mpaka namuoa tuna siku 40. Mimi simetaka dini ninapotaka.
Siku 40 inatosha kumchunguza mtu?
Nimchunguze vipi? Anichungumia kinchunguza. Aya, nichunguze mimi. Atende.
Kwa hiyo 40 ukasema chap chap.
Anichunguze mimi. Mimi sikutaka yeye anichunguze mimi, angenichunguza asingetaka.
Kweli.
Si unanielewa?
Nakuelewa. Kuna kauli ilikuwa imezua utata pale. Kauli ya dada mmoja niliongea naye nasema yeye Sabrina kwa maana ni mkeo shemeji ni mtoto wa dada yake. Mfahamu kwa sababu mimi nilikuwa nasikia tu Mr. Manyonga, Mr. Manyonga, nilikuwa simjui. Ndio nimemwona hapa. Lakini kuna kitu kimenishangaza pale. Oh, mimi nimeona ghafla sio ni na nini? Ghafla ndio imekuwaje? Nikasema mimi nikutana na Mr. Manyonga nitamuuliza. Kauli ya kusema kwamba ilikuwa gae kaona ujio ghafla tu, kwa maana ndugu walikuwa hawana taarifa, ilikuwa ndoa ya ghafla tu. Mmesema jana usiku kesho tunakuja kuoa, ama tafsiri yake nini?
Unajua hili jambo shishi mimi kama mimi. Ndio maana kwamba nyinyi vijana tafuteni hela. Tafute hela. Wajua watu walipopata taarifa ya harusi walichukulia kama maigizo. Jiulize ndani ya siku 40 kwa maisha yetu ya kawaida kawaida yani. Tena hapo mimi nimechelewa. Nikawapa muda kidogo wajipange.
Siku 30 jiandaeni.
Na huyo ambaye alikalalamika nimeiona ile interview. Nimeiona. Huenda mahusiano, wajua kuna ndugu wengine hawana mahusiano ya kutembeleana tembeleana au taarifa hazifiki.
Kufahamu yale yanaendelea.
Alafu mimi ili jambo sikulitaka liwe hivi. Mimi nilitaka liwe la kawaida sana ili nikatulie na mke wangu. Sitaki matashtiti. Yaani mimi sikutaka matashtiti. Lengo langu lilikuwa moja tu. Nioe, nirudi nyumbani nitulie na mke wangu. Lakini mimi nilivyoambia watu naoa walikataa. Wewe mtu wa watu, wewe unafahamiana na watu, wewe upo katika chama, wewe upo katika nini, umepambania watu, ni mtu ambaye unajulikana na watu, unafahamiana na watu, inakuwaje uoe kama kijana ambaye hana nguvu mjini? Watu wakakataa, wakasema hapana, ni lazima tukaoe. Wewe unaenda kuoa ni mtu ambaye unaaminika na watu, kwa nini uoe kimya kimya? Ndio ikawa vile. Kwa hata kwao kule, kwa sababu jambo lilikuwa ni la ghafla, huenda kweli walikafirika kumpa taarifa, lakini nashukuru taarifa ya harusi aliambiwa. Si umenielewa? Taarifa ya harusi aliambiwa. Kwa mama mkwe, samahani mkwangu. Samahani.
Kwa ghafla ule.
Kwa ugafla ule, lakini huyo yote kwa sababu mume wa mtoto wako, yani mkweo mpambanaji. Tukiamua huaga tunaamua. Kwa niliamua na oa, nimeoa. Afu haikuwa ndoa ambayo yani mimi niliridhiana na mke wangu. Tulishirikiana bega kwa bega na mkwe wangu, mama Sabrina, mama mzazi na baba yake na familia yake, na mimi sikuwa nyuma yani kwamba eti kwa sababu nimelipa mahali cha kwa nyinyi mtajua na mimi nilishirikiana na mke wangu mwanzo mpaka mwisho wa harusi. Changamoto kila aina changamoto nilipambana nayo. Si umependa? Mimi nimependa. Nikamwambia mke wangu kila changamoto niambie. Nika mambo yakaenda haraka haraka. Ndio maana hiyo kila japata taarifa ile mambo kamatana kamatana sio tufanye hivi. Si mzee nipo huku mama, kuna nini huku? Kumekaje? Huko kuko vipi? Usiwe na wasiwasi. Chezesha muamala
Umezungumzia swala la taarifa hapo. Kuna comment moja nimeona, kuna dada mmoja kutoka Kariakoo. Anasema Manyonga anaoa mimi sijui. Yaani kama ilikuwa ni ndoa ya ghafla, ni siri. Kwa nini uliamua hivi watu hujawapa taarifa kabisa?
Sasa hii ya nne sijui nitoe taarifa ya nini? Ya kwanza simlishiriki, ya pili imeshiriki.
Oh, na watu lakini.
Sawa, hii itakaiwe kimya kimya. Usiumize watu. Usiumize watu. Wengine wanakuumia tu kwa. Afu hiyo Shila kawatesa sana. Shila alipomwambia namba hii
Kamsifia.
kuna mtu akatokea akasema hata iwe namba F babu kitu gani? Nikamwambia hapana, hii tu.
Mpya.
Ni kama nyimbo ya Diamond. Anasemaje ile?
Ipi?
Ile anapiga makofi.
Kama haijatumika sana.
Si.
Haijatumika sana.
Jamaa.
Bwana Shila mzee wa mastori, Abdishua, timu nzima ya Mr. Chado, kwa maana kwamba Chado Master Film ni miongoni mwa watu ambao wao mstari wa mbele kabisa kwenye ndoa yako. Unahisi ni fahari kiasi gani kuona watu hawa wamekukimbilia hasa?
Da, kwanza yani ile siku si tulikuwa na harusi mbili katika familia ya Chado Master. Kuna ndugu yetu naye alikuwa anaoa pale pale kambini ambaye ni kakake na Hanifa, Mama Ngwengwe. Kwa tuligawana majukumu. Mimi nilifurahi kuiona familia kwa sababu mimi nilitoa taarifa ya harusi, ilibidi watu wagawane. Hawa waende Mwananyamala, hawa waende Kilungule. Kwa hiyo nikamwona bosi, unajua jambo kama lile ukimwona big boss kidogo na enjoy. Yaani ningeona wengine wengine sawa, wote wewe familia. Lakini ukimwona big giant mwenyewe kaingia pale nini? Na wewe mwenyewe ukaona pale nyimbo ni mbili tu. Au nyimbo zilikuwa ngapi pale?
Ambili tu.
Nani na nani?
Chado Master, Mr. Manyonga sasa hivi tunapenda.
Sterling na nani? Pale ilikuwa ni Sterling na Sterling na Jambazi.
Sasa kubwa madui.
Ndio ilikuwa kwenye ile nani? Shanisoma.
Sure.
Kwa mwanangu la respect akina Cheusi Media nilimuona Cheusi na alikuja, Ngadaya alikuja kutoka katika familia yangu na wote waliniombea dua njema katika familia yetu.
Na solo
Solo. Solo na Jacobo alikamilisha swala lile la ulinzi.
watu wanauliza huyu Solo ina maana ni bodyguard kweli? Mbona kila sehemu analinda tu?
Solo kwanza ana upendo na mimi wa dhati kabisa. Yeye ana upendo na mimi kabisa yani. Wote wana upendo na mimi ila Solo kwenye kazi, nje ya kazi nampenda sana. Umeona kuna brother ametoka Hong Kong kweli amekuja kwa ajili ya Abdishua, kwa ajili ya harusi yangu. Wote ni upendo. Wote ni upendo. Na kingine ni washukuru wana Kinyerezi. Ndugu zangu wa Kinyerezi, familia yangu ya Chama cha Mapinduzi CCM walisimama vizuri na mimi, wadau, mbunge, mbunge wetu, diwani, kuna brother naye, yani mbunge wetu kule anaitwa Bona. Kuna diwani anaitwa Lea, wenye vitu serikali ya mtaa pale nilimuona kuna mshikaji anaitwa Nyokuli, kuna mwingine anaitwa Nandeta, kuna mdau mmoja wa Enga ambaye yani harusi yangu ilivyokuwa inaanza kuyumba yumba hivi. Yani kuna mambo fulani nilikuwa nayataka afu kidogo yakayumba. Waenga alikuja nzima nzima akaibeba ile jambo, zile special haya mbili unazoziona sijui nini. Tukienda na nini, kuna vitu jamaa alikuja tu akaipush ile harusi. Kuna wadau walitokea, si Waenga Aluminium alifanya pati yake, akaja akaisimamia jambo. Kuna respect kwa mkuu wa wilaya ya Ilala Mpogolo, brother Shabani, watu wengi sana. Kuna jamaa Dasi wa nani wa Kigoma anaitwa Nzota, na wote mabrother walinipigia simu, kina Shabani diwani wa Pugu na wengine wengi, kamati ya siasa ya kata ya Kinyerezi, tawi langu la Kibaga, viongozi wote, una mwanangu Zungu pale, yani respect, watu wengi waliipokea ile harusi na wakaifanya vile inavyotakiwa kufanyika. Kwa hiyo kuna jeshi pale, yani watu wengi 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 ambao siwezi kuwasema wote. Familia yangu, watu wangu wa Kariakoo, wa Grey walikuja akaja kule. Yani jambo mimi nilitaka kulifanya la udogo, lakini jambo likawa tena kubwa na wana Kichangani wenyewe, yani ule mtaa wetu unaitwa mtaa wa Kichangani. Wote.